Hapa ni Uchumi Zone. Jumla ya shilingi trilioni 14.4 zimekusanywa na Mamlaka ya Mapato nchini TRA katika mwaka wa fedha mwaka 2016-2017, huku TRA ikiwataka wananchi kuzitumia siku chache zilizosalia kukamilisha malipo ya kodi ya majengo. Azizi Kindamba ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Asia Matona.
Serikali ya awamu ya tano tangu ilipoingia madarakani mwezi Novemba mwaka 2015 imekuwa ikiweka msisitizo katika suala la ukusanyaji wa mapato ili kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wakati, mchakato ambao kwa mujibu wa Mamlaka ya Mapato nchini TRA umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mujibu wa TRA, katika mwaka wa fedha wa 2016-2017 mamlaka hiyo imekusanya jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 14.4 huku ikikusanya shilingi trilioni 1.37 katika kipindi cha mwezi Juni mwaka 2016 ambao ulikuwa mwezi wa mwisho katika mwaka huo wa fedha. Richard Kayombo ni mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka hiyo, anabainisha makusanyo hayo.
Mamlaka ya Mapato imeweza kukusanya jumla ya trilioni 14.4. Makusanyo hayo ukilinganisha na mwaka wa fedha uliopita, kuna ukuaji wa makusanyo wa asilimia 7.67.
Katika hatua nyingine, Kayombo amewataka Watanzania kuendelea kudai na kutoa risiti za kielektroniki pale wanapofanya malipo mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa zimechangia mafanikio katika ukusanyaji wa mapato katika mwaka 2016-2017.
Usiishie tu kudai risiti, bali dai risiti, lakini nenda mbali zaidi. Ukishaipata risiti yako ikague, angalie kwamba tarehe iko sahihi, tarehe ya leo, lakini vile vile angalia kiasi kilicholipwa kama kiko sawa.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo wa huduma na elimu kwa mlipa kodi akabainisha baadhi ya hujuma zinazofanywa na baadhi ya wafanyabiashara katika utoaji wa risiti za kielektroniki na kubainisha hatua ambazo TRA wameanza kuzichukua dhidi yao.
Kuna mtindo umeizuka ambapo watu wanakupa risiti kwa sababu umedai risiti, lakini risiti wanakupa ya juzi, au unapewa risiti ambayo kiwango ulicholipa sicho kinachoonekana kwenye risiti. Tumetambua hilo na tunawafuatilia wanaofanya hivyo, wanaoprint risiti wanaziweka kwenye draw, alafu unapoona wewe king'ang'anizi wanakupa risiti ya juzi.
Mamlaka ya Mapato imeendelea kusimamia ukusanyaji wa kodi mbalimbali ikiwemo kodi ya majengo ambayo inafikia tamati Julai 15 mwaka huu, na kuwataka wananchi ambao bado hawajalipa kuhakikisha wanafanya malipo yao haraka katika siku chache zilizosalia.